Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naam, leo ningependa kuongelea kitu kimoja ambacho iwe ni dhambi yoyote ile. Ni moja ya kitu ambacho kinaweza hata kama wewe huna dhambi, ni kitu ambacho kinaweza kukupelekea uingie katika uovu wa aina yoyote, haijalishi una nguvu gani. Na naongelea watu, vikundi, marafiki, mazingira kwa ujumla. Mazingira ikiwemo eneo, ikiwemo watu, ikiwemo aina ya kazi, aina ya shughuli. Naweza kusema shughuli kwa sababu ukisema shughuli basi inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa ni vitu vingine. Mazingira hayo iwe ni dhambi yoyote, kuanzia kwenye tabia chafu za zinaa, kuanzia kwenye kwenda ukahaba, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, bangi, vitu vingi. Vyote huanzia kwenye mazingira. Kwa mazingira kwa namna moja, kwa namna ya kwamba mfano na marafiki ambao wa maongezi yao, wanachokiona, uvaaji wao, kila kitu kinaashiria kitu fulani. Labda wanavuta sigara, tutumie wanavuta sigara, au kwa wanaume ni watu ambao mara nyingi watakuwa wanaongelea wanawake. Kama ni wanawake watakuwa wanaongelea wanaume sana, wanaongelea jinsi ya kuvaa, kulingana na hivyo ambavyo wanavyoongelea ili kumpata fulani, vitu kama hivyo. Unakuta mazingira kama hayo ndio huwa ni chanzo kingine cha kuharibika, chanzo kikubwa sana cha kuharibikiwa kwa mtu. Unaweza kuta labda wewe ni mtu kwa sasa ambaye umeamua kuacha mfano, na kama bado uko tu unasikiza ama hujawahi kabisa, basi ni kitu ambacho unatamani ukiangalie sana, kwa sababu kama utakuwa umezungukwa na marafiki wa aina hiyo, umezungukwa na mazingira ambayo sio rafiki wa Mungu kwa namna ile. Kuna wengine huwa wanajiambia, mimi ninaweza kuyabadilisha mazingira. Sawa, lakini jipime kwanza, jipime maisha yako ya maombi kwanza, pima, angalia pia na upande mwingine wa kwamba, kwa sababu usipowageuza watakugeuza wewe. Nayo tu ni kitu cha kuangalia sana. Kwa hiyo unafaa kuwa makini sana. Kuna watu wengine, mfano naweza kusema kwa wanawake, unaweza kuta mwanamke ana uhusiano na mwanamume ambaye sio Mkristo, ambaye ana tabia za hovyo, anajiambia mimi nitambadilisha, nina Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwanza angekutuma cha kwanza. Kama vile Biblia inasema usiambatane na waovu na wasioamini, yani Biblia tayari imeshaukataza. Kwa hiyo ni kitu ambacho, yani sio kwamba usiwahubirie, sio kwamba usiwe uwe kabisa unawanunia, hapana. Kama jirani yako wa kawaida tu, unamsalimia vizuri, unaongea naye vizuri, akikuomba kitu unampa, lakini sio kwa ukaribu wa aina hiyo kuzidi kiasi. Kwa hiyo unakuta mazingira ni kitu ambacho natamani tukiangalia sana. Niko nazunguka zunguka najikuta nimeingia kwa vitu vingine, lakini Labda kwa huo ufupi tu, kwa huo ufupi ni kitu ambacho natamani ukiangalie leo. Ni mazingira gani ambayo yanakushawishi sana? Ni mazingira gani ambayo yanakufanya ukiwa kwenye mazingira fulani, ukiwa kuna watu fulani, ukiwa unasikiza kitu fulani, ukiwa una watch kitu fulani, unatazama kitu fulani, kinarudisha, kinakupelekea uwe na mawazo mabaya, kinakupelekea kwenye hali ya kutamani tabia zingine ambazo si nzuri, ama kinakupelekea kuanza kuhisi kurudi nyuma katika dhambi ambazo mwenyewe unapambana kuziacha ama uliacha, but unaona ni kama vinajaribu kukushawishi kurudi. Ni mazingira gani? Ni watu gani? Ni vitu gani? Hivyo vitu viangalie, na baadaye nitakuja kuwa na vitoa pole pole na naongelea moja baada ya nyingine, sio kama leo ambako nimegusia gusia kwingi kwingi, ili tukae chini tuwaze, sio kwenye dhambi moja tu, lakini ili kupona kwenye maeneo mengi sana ambayo shetani anaweza kuwa ametunasa au hata kujikinga kabisa. Kwa hiyo wena, natumai itakuwa imewasaidia. Hiyo ni homework yenu, kujitafakari, kujiangalia, kupima katika maombi na katika kufikiria sana. Naamini Mungu atawasaidia sana. Amen.